Katika kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inaendesha shughuli zake kisasa kidijitali, halmashauri ilikaa ikapiga hesabu ya gharama tunazotumia kwa kununua makaratasi kwa maana ya shajara stationery. Ikaona kwa kila kikao tunachokiendesha kwa kupitia makaratasi mpaka tunapomaliza baraza ni fedha nyingi zinapotea, fedha ambazo tungeweza kuziwekeza kwenye maeneo mengine ya utoaji wa huduma kama hospitali na elimu zingetusaidia. Mbadala wake tukasema ni bora tuhame kutoka kwenye utaratibu wa kuendesha vikao kwa kutumia makaratasi kuja kidijitali. Hivyo tukaona tuwanunulie waheshimiwa madiwani wetu vishkwambi na sisi watumishi tuwe na vishkwambi ili iturahisishie kwenye uendeshaji wa vikao. Vishkwambi vile vimenunuliwa kwa matumizi ya serikali, tutavitumia kwa matumizi ya kiofisi na havitatumika kwa matumizi ya binafsi, kwa sababu mambo yatakayokuwa mle mengi yatakuwa ni ya taarifa za kivikao na kiserikali kwenye lengo la kupunguza gharama za uendeshaji wa vikao. Na labda nitoe wito kwa watumishi na pengine niwaombe waheshimiwa madiwani kuvitunza vishkwambi vile na kuvitumia vizuri ili tija iweze kuonekana. Tupunguze gharama za uendeshaji wa ofisi, tupunguze gharama za uendeshaji wa vikao na fedha nyingi zielekezwe kwenye miradi ya maendeleo na huduma za jamii. Upatikanaji wa vishkwambi vile umepunguza matumizi ya fedha ambazo zilikuwa zinapotea kwenye ununuzi wa shajara kwa ajili ya uendeshaji wa vikao. Tulikuwa na vikao vya kila mwezi vya management kwa maana ya CMT, vinatakiwa vitumie gharama. Vikao vya kila robo vya kamati za kudumu za halmashauri na vikao vya baraza kila robo. Sasa kwa wastani tulikuwa tunatumia milioni 2 mpaka 4 kila robo kwa ajili ya kununua vishkwambi. Sasa ukipiga hesabu kwa milioni 2 ya kila baraza mpaka milioni 4, unaona kwa jumla vikao vyote ni karibu milioni 10 kwa robo ilikuwa inapotea. Sasa leo tumenunua vishkwambi hivi milioni 6 kwa ajili ya madiwani, milioni 4.5 kwa ajili ya watumishi, jumla milioni 10,500,000 kwa mara moja, na hatutatumia tena gharama za stationery. Kwa hivyo kwa wastani tutakuwa tuna save karibu milioni 30 kila mwaka kutokana na ununuzi wa vishkwambi hivi. Fedha hizo zingetumika kununua shajara za uendeshaji wa vikao.
Anza kupokea vishkwambi kwa madiwani wote wa halmashauri ya Bumbuli, na vishkwambi hivi ni vishkwambi ambavyo ni vizuri na viko kwenye hali nzuri, na vishkwambi hivi vitatusaidia namna ya kusave gharama za matumizi ya makaratasi kama alivyokwisha agiza Mheshimiwa Rais, na shughuli hii imeshatekelezwa katika halmashauri yetu ya Bumbuli. Kupitia vishkwambi vile watapata taarifa mapema na kila taarifa inaendelea ndani ya halmashauri watakuwa wanaipata mapema bila kusubiri. Kwa hiyo shughuli ambazo zinahitaji utekelezaji basi zishughulikiwe kwa haraka ili tuweze kuona faida ya vishkwambi hivi.
Hivi leo tunashukuru Mungu tumepata vishkwambi, itaturahisishia kupata taarifa mapema, itarahisisha pia gharama za kununua makaratasi mengi kuandika taarifa na nini. Nitakachowaomba tu madiwani wenzangu na sisi, mimi na wengine, ni kuhakikisha vishkwambi hivi tunavitunza ili vitusaidie katika milango yote.
Nashukuru kwa kweli kwa sababu kwenye bajeti ya mwaka jana tulikuwa tumeweka bajeti kwa ajili ya ununuzi wa vishkwambi, na leo tumeona bajeti imeanza kufanya kazi kwa kuanza kununua vishkwambi na waheshimiwa wote karibu kupata vishkwambi. Vitatusaidia kwa upande mmoja mwingine kwa sababu jiografia ya halmashauri yetu kidogo ni ngumu. Ni ngumu jiografia yetu kwa sababu wakati mwingine mtu ambaye yuko kwa Mkomole au ambaye yuko Usambara kumpatia taarifa huwa inachukuaga muda sana. Lakini kupitia hivi basi itakuwa ni rahisi sana kupata taarifa kwa wakati. Hususan makablasha wakati tunaelekea kwenye baraza. Huwa kanuni inatakiwa upate kabla siku 7. Tukiangalia jiografia yetu siku 7, yani kumpitisha mwingine analipata siku ile ya baraza, bado ni ngumu katika kuhakikisha kwamba mtu anaweza akapata taarifa na akaweza akasoma kablasha ili aweze kwenda kuhoji vizuri. Sasa uwakilishi wetu sasa hivi utakuwa ni mzuri kwa sababu unapata makablasha kwa wakati mapema zaidi. Unaweza ukayapitia na ukaja hapa, basi unaweza ukasimama kweli kwenye kutoa hoja za matatizo ambayo wewe umekutana nayo kwenye eneo lako. Tenga bajeti ambayo inaweza kununua, kwa sababu bajeti iliangaliwa gharama za vishkwambi kwamba itakuwaje. Kwa hiyo iliangaliwa madiwani karibu 24, ukiangalia kwa kiwango cha shilingi 300,000 bajeti zilizokuwa imewekwa ilikuwa inaenda karibu 10 na pointi.
Kwa hiyo na ndio bajeti inayotumika kwenye kuwapatia vishkwambi.